Taarifa nyinginezo kutoka sehemu mbalimbali hapa nchini na ni kuwa wakulima wa samaki katika kaunti ya Nyeri wamekumbana na changamoto sihaba katika kilimo hicho. Baadhi ya changamoto zinazowakumba ni ukosefu wa soko la samaki. Hata hivyo, kiwanda cha samaki cha Wamagana kinasalia kufungwa licha ya serikali kutumia hela nyingi kujenga. Clement Masombo anazungumza na baadhi ya wakulima wa samaki ili kutupa taswira kamili ya mambo ilivyo.
Na wakazi katika eneo la Mlima Kenya hawajajulikana sana kwa kuwa kama watu ambao wanakula samaki, lakini wakati ambapo kiwanda cha kutengeneza samaki cha Wamagana kilipojengwa, wakazi wengi sana walijitokeza na wakaanza kujifunza tu mbinu tofauti za kulima samaki. Wengi wao walikuwa na matumaini kuwa wamepata soko la samaki na vilevile walitumaini kuwa wangeweza kuwarai wakazi wengine pia waanze kuiga ule mtindo wa kula samaki kama inavyosemekana katika sehemu zingine za nchi, lakini hiyo ilibakia tu kuwa ndoto, maanake haijatimia hadi tunapozungumza. Kile kiwanda kilichojengwa na serikali kilichogharimu serikali jumla ya shilingi milioni 60 bado kimefungwa kwa sasa tunavyozungumza. Hakuna shughuli yote, hakuna kazi yote ambayo inaendelea pale, na wakazi wakulima ambao walikuwa wamejitolea, walikuwa wameanza kulima samaki, sasa wamesalia tu samaki wao, inabidi wao wenyewe wabebe wapeleke pale sokoni. Ikiwa atabahatika kuuza ndio hivyo, ikiwa hatapata wateja wa kuuzia pia, basi inabidi yeye mwenyewe ale wale samaki wake. Na leo nazungumza na mmoja kati ya wale ambao walikuwa wamejitolea kufuga samaki, atueleze tu ni changamoto zipi ambazo wamekuwa wakipitia, maanake hata yeye saa hii ameamua kuwa amewachana na huu ukulima wa samaki kwanza, akisubiri mambo mengine. Asante sana Cyrus kwa kuungana na sisi. Tunataka tu tueleze kama mkulima wa samaki, hebu tu kwanza tueleze nini kilichokuvutia sana ukaamua uanze ukulima wa samaki?
Kusema ukweli mimi ndo nianze kufuga samaki, niliona serikali ilitengeneza mradi ulikuwa mzuri sana pale. Ule mradi ulikuwa unufaishe watu wa Mount Kenya region, especially Nyeri County, kwa sababu imejengwa tu hapa kwetu Tetu, hapo Wamagana, na walikuwa wametuahidi watakuwa wakinunua hizi samaki hao wenyewe wanatafutia soko, kwa sababu wakijenga kile kiwanda ile plant ikijengwa ilikuwa inajengwa ndo maana inufaisha watu wa huku kwetu. So hicho kiwanda bado kilionyesha kwamba hata kama kilijengwa kimetutesa sana, wacha nikwambie, kwa sababu mimi nilifuga samaki nikakuja nikaweka samaki wangu vizuri, wakakua, na wakati walifika nikaenda kuangalia kwa kile kiwanda na nikapata kwamba wale watu wangu hawanunui samaki. Waliacha kununua samaki, wakaniambia kumesimama, wakaniambia ningoje miezi 3. Pesa bado nilikuwa natumia kulisha samaki, na ilibidi sasa nianze kutafuta mbinu ya kuuza samaki locally. Na unajua watu kwa muda watu si wengi wamezoea kukula samaki kwa wingi, kwa sababu in our region, in Mount Kenya region, ndo watu wanaanza kupata kuelewa maana ya kukula samaki. So mimi niliteseka na nilipoteza pesa zangu kwa sababu hata samaki wengine walikufa. Wale nilibakisha walikufa, nilishindwa vile nitaenda kuwauza, na hilo changamoto likafanya kwanza nisite hata kurudisha samaki wengine, kwa sababu hata kama nasikia wakipromise, mi mwenyewe nilijipeleka pale na nikapata bado hakuendelei. So naogopa kufuga samaki wengine kwa sababu sijui soko itakuwa namna gani. So not unless nijitafutie soko nijue haswa nitaenda kuuza samaki wangu wapi, nashindwa vile nitarudisha hawa samaki kwa sababu niliteseka. Kusema ukweli, nilipoteza pesa hapo, nilikuwa na matumaini. Hata kama huwa tunasema when you want to venture you must count in the losses. Usiogope kukua ati unaweza poteza. Bado kwa wakulima kama sisi wenye tunaanza, wakati serikali imetuambia itakuwa imeshikilia mradi kama huo, alafu mkienda pale unapata serikali tena kumeenda kinyume, ule mradi ni kama umepotea, umeenda chini ya maji, hakuna mtu anafuata. Inaleta mambo mengi kwa sababu pia sisi ni watu tunataka kujiinua. Tungetaka kujua sana sana hata serikali inaweza tufanyia nini haswa kulingana na yale mateso tumeyapitia, ama wanapanga nini kwa watu wenye tumepitia hasara kama hizi. Yeah.
Naam, basi mtazamaji, hiyo taarifa inatuleta katika tamati ya taarifa zetu za leo mashinani kwa siku ya leo. Nasema ni asante.